Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Kuimarika na kuboreka zaidi. Hii tafsiri yake ni kwamba tunakoelekea huko ni kukubwa zaidi, tunakoelekea huko kuna balaa kubwa zaidi. Chama ame zaidi ya kuzaliwa upya. Ni kama yule Chama ambaye tulimchukua mwanzoni mwanzoni kabisa akiwa na dread zake. Hivi sasa amekuwa moto. Na siku namtambulisha kwenye Simba Day niliwaambia amenyoa nywele ili apate muda mwingi wa kuconcentrate na mazoezi, ili awe serious.
Ndio.
Kweli nimemuona Chama amekuwa moto sana. Hii mpaka sasa hivi round ya pili hii, Chama ndiyo mchezaji bora wa ligi ya Tanzania mpaka muda huu. Na yes.
Kwa nini? Kwa kigezo gani?
Kwa nini wewe uone mambo anayofanya?
Kwa kigezo gani?
Au uangalii mpira? Umeona bwana? Na hapa hajamaliza mwamba Clatous Chota Chama ataendelea kuwasha moto.
Ehe.
Tumuombe Mwenyezi Mungu tu aendelee kuimarika, afya yake izidi kuwa bora, ataendelea kuwasha moto. Na huyu Chama msimu huu anaenda tena kuwa mchezaji bora wa ligi ya Tanzania, the MVP.
Tunakariri maneno semaji, tunaandika.
Na uyatunze YouTube.
Ahmed, kila Simba inapokutana na Kagera kunakuwa kuna ushindani. Msimu uliopita hivyo hivyo. Vipi msimu huu? Leo wamekuja hapa, japo walikuwa nyuma kwa goli 2, lakini pia tuliona bado wanaendelea kushambulia.
Ni kweli hakuna maiti nakubali kufa kinyonge. Kagera huo wanajitutumua sana mbele yetu. Na sisi ndio tuna enjoy namna hiyo. Tunapenda ligi ya namna hiyo ya watu kusumbuana sumbuana, lakini utakufa tu. Kwa hiyo Kagera msimu uliopita walitubahatisha kwao, goli moja lilituuma na bado tunaendelea kuumia. Na hii leo ameingia kwenye mfumo wetu. Of course mechi ilikuwa ngumu sana, very tactic. Niwapongeze sana Baraza na vijana wake, walitukaba vizuri mno, walituzuia vizuri mno, walikuwa wanakuja, walikuwa wanatutishia kuna wakati fulani roho zilikuwa mkononi. Lakini mwisho siku hii ni Simba Sports Club. Kadri unavyozidi kuwa mgumu ndivyo ambavyo unawafanya vijana wetu waendelee kuchachuka na kutafuta bao. Hatimaye wakajaa mwamba Moses Phiri mwingine huyo kutoka Zambia amekuja kuwaweka. Na Phiri mechi ya pili goli 2. Yaani
Semaji, mpaka saa 2:59 mlikuwa mwongozi ligi.
sasa hivi na tutakaa hapo mpaka sensa hiyo watu tuje tuhesabiwe hapo hapo juu.
Kuna watu walikuwa wanaongoza ligi lakini.
Ni kwa swala la muda tu. Yaani ukimwona mtu anaongoza ligi mwingine asiye kwa Simba, jua Simba hajacheza.
Semaji, tuweke sawa katika hili kwa sababu kumekuwa na mkanganyiko kwenye peji mbalimbali za mitandao ya kijamii, hata mashabiki pia walikuwa wakilizungumzia hili. Kuna taarifa kwamba kocha hamtaki huyu, kocha hamtaki huyu. Wewe ndiye mtu pekee ambaye ukitoa taarifa mashabiki wanakuamini na moja kwa moja wanakuwa na
Ni kweli kumekuwa na taarifa nyingi kuhusu kikosi chetu, nyingi sana, na zinapelekea mpaka ile destabilization ndani ya klabu na mashabiki wetu kuna wakati wana panic. Mimi niwaambie wana Simba tu ya kwamba kikosi chetu bado kipo kwenye maboresho. Bado tunaboresha kikosi chetu, hatujafika mwisho, na ndio maana nikasema hatujamaliza. Tutafika mwisho dirisha la usajili litakapofungwa tarehe 30 mwezi huu wa 8. Lakini kwa sasa bado mwalimu anaendelea kuangalia wachezaji. Na sasa hivi anapata muda mzuri zaidi wa kuangalia kwa sababu vile vile tunacheza na mechi. Mwalimu ikitokea akasema nahitaji maboresho, aidha ya kuongeza mtu, tutafanya hivyo, muda tunao, hela tunayo. Mwalimu akisema nahitaji maboresho ya kupunguza mtu, tutafanya hivyo. Tutafanya hivyo kwa sababu muda unaruhusu. Kwa mimi niwaambie wana Simba, bado kikosi chetu kinaendelea kufanyiwa maboresho. Ndio kwanza tuko round ya pili, dirisha usajili bado liko wazi. Na hili dirisha usajili liliwekwa refu, yani watu wasajili waende pre-season, alafu ligi ianze, watu waangalie ule usajili waliofanya, wale watu waliopo kama kweli wanakidhi. Ndio maana likawekwa refu. Kama haijakidhi basi ufanye mabadiliko. Kwa mimi niwaambie wana Simba, bado tunafanya maboresho. Mwalimu atakayesema aongezwe ataongezwa, mwalimu atakayesema apunguzwe atapunguzwa kwa maslahi ya mchezaji na kwa maslahi ya timu, kwa sababu mwalimu anaweza akasema abaki na wachezaji wote, lakini kila akimwangalia huyo mchezaji anamuona na kiwango kizuri, lakini hawezi kufit, hawezi kumsaidia ndani ya Simba. Msaada ni nini? Ni kumtoa, ni kumuuza ili akapata nafasi ya kucheza zaidi, na ndio maana tukamtoa Yusuf Mhilu, leo yupo Kagera Sugar. Ni mchezaji mzuri sana, lakini mwalimu ilithibitika kwamba hawezi kupata nafasi ndani ya Simba, ndio maana tukamtoa kwa mkopo. Kwa hiyo bado tunafanya maboresho.
mkataba
Sawa semaji, kituo kinachofuata mechi 2 magoli 5. Kituo kinachofuata Pira Mapato KMC wana Kino Boys. Una lipi la kuambia?
Wakaribie sana Benjamin Mkapa. Tunahitaji kuondoka katika uwanja huu tukiwa na alama 9 na magoli mengi. Yes, tumeshaanza goli mbili, mechi mbili goli 5, bado nahitaji nyingine kama 5 hapo tufikishe 10 wakati tunakwenda break ya sijajua atakayeingia katikati hapo.
Kwa hizi tano za KMC.
Kwa hiyo bado tunaendelea kutengeneza timu, bado tunaendelea kuwahitaji watu wengine wakaribie, na mimi niseme tu ya kwamba safari hii tuna timu bora sana, nyinyi wenyewe mmeona na timu nzuri kweli kweli. Sijui yani mtu yote ukimwambia bana panga kikosi cha timu cha Simba na simamia mechi, anapanga na anashinda, kwa sababu tuna watu na watu wazuri kweli kweli ambao wanafahamu majukumu yao. Kule mbele kuna balaa zito sana ambalo ni nadra mechi kaisha pasina kukufunga, yani akukose Chama, Phiri, Sako, Okwa, Okra, Dijan, Mzungu ndo mtu mmoja yule. Sijui umeelewa bana. Kiombo, Kibudi sio rahisi, tutawafunga tu.
Naam, kama unavyoona hapo, mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club wana vibe na vibe si la kitoto, vibe la namna yake, vibe la pekee kabisa. Ni goli 2-0 NBC Premier League. Wekundu wa Msimbazi wameibuka na ushindi wa mabao mazuri bin sufuri. Hapa namzungumzia goli lililofungwa na mzungu Lichon mwenyewe fundi huyu, fundi wa boli mzungu alikuwa anaimbwa sana, lakini leo hii hatimaye ameweza kupachika mabao. Lakini si peke yake tu, bado bao la upande wa jingine la kwanza kabisa lilikuwa likiwekwa si na mtu mwingine bali na Moses Phiri. Lakini hiyo ndo Simba sasa unayoiona. Hao ndio mashabiki wa Simba unaowaona, hawanaga chochote, hawanaga lolote, wao ni vibe tu.
Mlete mzungu, hatulali mpaka mzungu aje. Lete mzungu.
Lete mzungu. Na ushindi wa mabao mazuri bin sufuri. Hapa namzungumzia goli lililofungwa na mzungu Lichon mwenyewe fundi huyu, fundi wa boli mzungu alikuwa anaimbwa sana, lakini leo hii hatimaye ameweza kupachika mabao. Lakini si peke yake tu, bado bao la upande wa jingine la kwanza kabisa lilikuwa likiwekwa si na mtu mwingine bali na Moses Phiri. Lakini hiyo ndo Simba sasa unayoiona. Hao ndio mashabiki wa Simba unaowaona, hawanaga chochote, hawanaga lolote, wao ni vibe tu.